Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, ambapo bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy baada ya kuachia video ambayo inakwenda kwa jina la Mdomo, ambayo ni ngoma ambayo ipo katika ile album ya High School kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ni kwamba sasa hivi ni kwamba siku ya jana ndio aliamua aachie video ya ngoma hiyo ya Mdomo ambayo ameshirikiana na Ibra, msanii wake kutoka pale Konde Music Worldwide. Ngoma bwana imefikisha jumla ya views 1,300,000 ndani ya muda mfupi tu, ndani ya sekunde 24, kitu ambacho kimezua gumzo, lakini watu wakajua kwamba ataiacha kwanza hiyo iende, lakini bado ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufanya kitu kingine extra ambacho kimeshitua na kushangaza watu wengi. By the way, kimewa impress vile vile watu kadhaa. Ni kwamba Harmonize bwana tunafahamu kwamba ana collection yake ya magari pale nyumbani kwake, lakini hatujawahi kuona kwamba akiendesha gari ya thamani kiasi hiki. Na by the way pia vile vile kuna wasanii wachache sana ambao wanamiliki gari za namna hii. Diamond mwenyewe hana, na Rolls Royce, ana Cadillac Escalade, lakini gari kama hii hana. Hapa nazungumzia Range Rover, moja kati ya gari ambazo ni za thamani ya hali ya juu. Tunafahamu kwamba mtu akiendesha Range bwana, of course ni mtu wa maana. Hata juzi tu hapa tuliona jinsi Aristote alivyokuwa akipiga kelele mara tu baada ya Irene Uwoya kuendesha kuwa anamiliki Range, na akaja tena akanunua tena Range nyingine nyekundu, ambapo ikawa ni bonge moja la mzozo. Aristote akawa anazungumzia issue hiyo ya Range na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana naye pia ameamua kumheshimisha bwana mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja kwa kumnunulia Range Rover mpya kabisa yenye rangi nyeusi. Lakini sio tu kwamba amenunua gari hiyo, lakini vile vile ameiwekea mpaka plate number zile za kulipia. Kuna plate number ambazo za kulipia unakuta mtu ameandika katika plate number ya gari yake ameiandika jina kama vile Diamond Platnumz alivyoandikaga gari yake ile ya kwanza kabisa BMW ile X5, aliandikaga Platnumz. So the same thing applies pia kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy ameandika hivyo katika gari ya mpenzi wake ambaye ni Kajala. Ameandika pale Kajala 1, akiwa anamaanisha kwamba ni ile ndo gari ya kwanza kabisa kwake Kajala, ameinunua kwa ajili tu ya kumpa kama zawadi. Harmonize alianza kwa zawadi za kawaida kabisa, maua, chocolate na vitu vingine kama hivyo, maperfume na nini, lakini akaona kwamba Kajala hajarespond baada ya kuweka bango, lakini akaja akaweka hizo zawadi ndogo ndogo za kawaida, akaona Kajala bado hajarespond. Ni kwamba Harmonize akaamua amove tena hatua nyingine mbele, akaamua amnunulie zile cheni za goldi, lakini bado tena Kajala hakurespond. Sasa this time around Kajala, sorry, this time around Harmonize ameamua make big move ya kumnunulia gari ya Range Rover yenye thamani ya pesa takriban kama inacheza kwenye milioni 200 300 au na kuendelea za Kitanzania. So ni gari ya thamani by the way, tunafahamu hilo. So Range yenyewe bwana ndo kama hivyo unavyoona hapo katika video na page huko mitandaoni bwana zimezungumza sana kuhusiana na hii issue. Moja kati ya page ya kwanza kabisa ambayo tumekuta hii gari ni page yake mwenyewe Harmonize Konde Boy, ameweka katika post ya kawaida kabisa. Hii ni Range new model moja kali sana ambayo tunamuonaga hata Vanessa kule naye pia anaendesha gari kama hii. So ameandika hivi: hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10 huwezi anasema kwamba haziwezi kufuta maumivu niliyo kusababishia wewe pamoja na familia. Haiwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii moja inaeleza majuto ya yote niliyokufanyia. Bwana Harmonize hapa ameenda kwa vina balaa hilo. Akaendelea kusema kwamba ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati, ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia, bila shaka unatambua hakuna mkamilifu, hutokuja kuanza upya mama, you know better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu, nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao.
Masikini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndio unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana. Narudia tena, nisamehe na nipate nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia kwamba hii moja ya gari ya ndoto zako. Please take it from me, I love you, thanks my brother. Amemtagi hapo. Kuna watu hapa amewatagi, alafu akasema kwamba samahani kwa usumbufu, alafu akawatagi pia kampuni ambayo yuko nayo partner ya SickVR. So Harmonize bwana ndo hivyo bwana, amepresent hiyo zawadi kwa Kajala kuonyesha kwamba anampenda na anataka warudiane na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kuona kwamba Harmonize bado mpaka leo amekomaa na Kajala, na Kajala bado pia amekaza moyo, amekunja bwana, haja respond. Sasa je, kwa Range Rover hii hapa ata respond, atajibu nini, atarudi au itakuwaje? Itakuwa ni ngumu sana kweli kwa Kajala. Imekuwa ni ngumu by the way kwa Kajala kurudiana na Harmonize kutokana na vitu ambavyo vimetokea, lakini mashabiki sasa huku nao pia wanahangaika pia kumsupport Harmonize kuhakikisha kwamba anarudiana na Kajala. Kwa mfano, Abi Kubanga ameandika kwamba jamani, Bakhresa kamnunulia Kajala Range Sport new model kama ya msamaha, kama moja ya msamaha wake. Mambo yamekuwa moto kweli kweli. Hiyo ni Range Rover bwana, new model na ni vile vile ni sport mode. Bwana akasema kwamba aise kijana kafika mbali sana. Kamnunulia Kajala gari. Bwana. Okay, kuna mtu mwingine hapa zinazo trend amesema kwamba bwana ex bora wa mwaka 2022 kiukweli si mwingine bali ni Kajala. Mambo hayo. Ni Makonde, hakuna wa kupinga. Amesema kwamba ex namba 1 kwa mwaka huu hapa 2022 ni Makonde, hakuna wa kupinga, mwamba anaupiga mwingi sana. Bwana. Lakini pia vile vile page nyingine hapo ameandika kwamba ni headlines za mwanamuziki. Ni headlines za mwanamuziki Harmonize ambaye bado anaendelea kuweka wazi juu ya kuhitaji msamaha kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala, ambapo safari hii amenunua gari aina ya Range Rover ikiwa na plate number zenye jina lake Kajala 1 kama njia ya kuendelea kumwomba msamaha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameshare sehemu ya video ikionyesha gari hilo na kuandika maneno ya kumwomba msamaha. Mambo hayo. Lakini haikuishia hapo, pia katika Insta story ya Harmonize Konde Boy ameamua pia vile vile kupost plate number ya mbele na ya nyuma ya Kajala. Akaandika pale juu caption ambayo inasomeka kwamba I love you my woman, wewe ni mwanamke and I just wanna make you proud. Ameandika hivyo, hiyo ndo caption ambayo ameandika Harmonize Konde Boy pale juu. So mambo kiukweli yamekuwa ni moto kweli kweli. Tutaangalia maoni ya wadau siku ya kesho. By the way, tutaangalia wadau wanazungumziaje hii issue ya jitihada na expenditures hizi ambazo anapitia mtu mzima Harmonize Konde Boy. Anazidi kutoboka pesa, anatumia pesa to the maximum kuhakikisha tu anarudiana na Kajala. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.